Karibu katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Naam, hali gani ndugu mpenzi mtazamaji wa Middle Simba? Kuna siku moja hapa nilishawahi kuuliza swali hili na leo hii huenda unaweza kunijibu kwa kina kinaga ubaga. Hivi ni sababu gani hasa huwa inapelekea au inamfanya mtu awe heta wa mtu fulani au wa msanii fulani? Ni sababu gani iliyokufanya wewe ukawa heta wa mtu fulani au wa msanii fulani? Utakuta mtu anampenda sana Alikiba lakini anamchukia Diamond Platnumz. Utakuta mtu anampenda sana Diamond Platnumz alafu anamchukia Alikiba. So ukiwa mtu ambaye unamchukia Alikiba, wewe tunajua kabisa ni hater wa Alikiba. Ukiwa mtu ambaye unamchukia Harmonize, tunajua kabisa wewe ni hater wa Harmonize. Na jambo hili hata ukibisha namna gani vipi, lakini watu wengi sana tunalo. Utakuta mtu unampenda mtu fulani lakini mtu fulani unamchukia, na sababu zinazokufanya umchukie pengine zinaweza zikawa hazipo, au pengine mambo ambayo yeye anayafanya hayakupendezi, that's why unamchukia, au pengine alishawahi kuchomolea, that's why unamchukia. Sasa leo hii naomba na wewe nikushirikishe kidogo ni sababu gani unahisi huwa zinamfanya mtu awe hater wa mtu fulani. Niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Leo hii nakupa taarifa inayomhusu Mwijaku. Sidhani kama kuna mtu amfahamu Mwijaku. Huyu jamaa ni mwigizaji ambaye alijipatia umaarufu mkubwa mitandaoni baada ya kuwa mtoa maoni pamoja na ushauri na kuzungumzia maisha ya baadhi ya mastaa, na hakuna asiyefahamu kama Mwijaku kidogo na Diamond Platnumz azi hivi hivi, yani yeye na Diamond Platnumz, sio Diamond tu peke yake, familia nzima ya Diamond design fulani kama hazi hivi hivi, na yeye sasa hivi amebase sana kwa Hamisa Mobetto. So Hamisa Mobetto ndiye star kwa upande wake, na kuna mahojiano amefanya na moja kati ya media hapa East Africa, akadai kwamba kwa sasa hivi Hamisa Mobetto ni star kuliko Diamond Platnumz. Hayo ni maneno ya Mwijaku, sio maneno yangu mimi Middle Simba, ni maneno ya Mwijaku. Anadai kwamba kwa sasa hivi Hamisa Mobetto ni star kuliko Diamond Platnumz. Nitakuwekea hapa sauti yake umsikilize, usije ukaanza kusema Middle Simba bana umejitungia hayo maneno. No, anadai hivyo kwamba Hamisa Mobetto ukianza kuangalia maisha yake anaishi kistar more than Diamond Platnumz, so ni mkubwa kuliko Diamond Platnumz. Kumbuka tu Hamisa Mobetto pia ni mwanamuziki, ni msanii wa muziki huu wa Bongo Flava, na amedai kwamba Diamond Platnumz ukitoa zile collab ambazo amekuwa akifanya na Wakongo, pia ukitoa mambo haya ya Tanasha, hana ustaa wowote ule na anazidiwa ukubwa na Hamisa Mobetto. Hayo ni maneno ya Mwijaku, sio maneno ya Middle Simba. Pia amedai kwamba kuna shilingi milioni 500 Diamond Platnumz ameikopa moja kati ya benki inayopatikana hapa East Africa. Ni maneno ya Mwijaku pia, sio maneno yako wala sio maneno yangu mimi Middle Simba, ni maneno ya Mwijaku. Anadai kwamba Diamond Platnumz kuna shilingi za Kitanzania milioni 500 amekopa kutoka kwenye moja kati ya benki za hapa East Africa. Kule kujisifia kwamba ana hela, yeye anadai kwamba ni muongo, hela hana, na mpaka anafikia hatua ya kukopa kwenye mabenki. Hebu msikilize hapa kidogo then nitarudi. Mwijaku.
Hamisa Mobetto ni Hamisa ni mkubwa mno sasa hivi. Hamisa ni mkubwa. Angalia lifestyle ya Hamisa anayoishi. Angalia lifestyle ya Hamisa anayoishi. Hamisa ni mkubwa.
Naiona?
Yaani huwezi kumfananisha brand ya Hamisa au ukubwa wa Hamisa na Diamond. Kwa sababu ukitoa Diamond, ukitoa kufanya collab na Wakongo, kitu gani kingine unaweza kumsimamisha Diamond? Na si ndio anatangaza nchini kufanya collab na Wakongo? Ukitoa kufanya collab na Wakongo wa DRC kule, kitu gani kingine unaweza kumzungumzia Diamond?
I see.
Labda utazungumzia kuhusu Tanasha. Kingine, unataka tutaje mabenki ambayo ya mambo ya mkopo.
Okay.
Unataka tuyataje hapa? Milioni 500 tuitaje hapa inaombwa mkopo kwenye benki, tuitaje benki tuipe promo.
Ustaje, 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 ustaje. Ustaje. Nadhani umemsikia vizuri kabisa. Anadai kwamba mwanadada Hamisa Mobetto kwa sasa brandi yake ni kubwa na ukubwa wake nchini ni mkubwa zaidi kuliko mzazi mwenzake na superstar kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz, huku akidai kwamba star huyo Diamond amekopa kiasi cha shilingi milioni 500 kwenye moja kati ya benki hapa nchini Tanzania. Ni maneno ya Mwijaku. Sasa kitu ambacho najiuliza hapa, Mwijaku amejuaje kama Diamond amekopa hiyo milioni 500? Kwa sababu benki kutoa siri za mteja wao inakuwaga shida kidogo, lakini yeye amefahamu au amejua kwamba Diamond Platnumz akakopa kiasi hicho cha fedha milioni 500.
Aisee, ebade we, haya mambo unayachukuliaje chukuliaje, unayaonaje? Je, Mwijaku yuko sahihi au basi anazingua kusema Hamisa Mobetto right now brand yake ni kubwa kuliko ya Diamond Platnumz? Na tukianza kufuata uhalisia, kama Hamisa brand yake ni kubwa, madili haya yote makubwa makubwa angekuwa anayapata Hamisa. Unahisi ni sababu gani hasa inamfanya Mwijaku amchukie Diamond Platnumz kiasi hicho? Je, kuna kitu alishawahi kufanyiana na Diamond au kuna kitu alishawahi kumwomba Diamond akamnyima, au unahisi ni tabia za Diamond Platnumz ndo huwa zinamkera Mwijaku na vitu kama hivyo? Niachie maoni yako hapo chini, na maanisha comment yako kwenye sehemu ya comment, I mean comment section. Kuna swali hapo nimekuuliza kwamba unadhani ni sababu gani hasa huwa inamfanya mtu awe hater wa mtu fulani au awe hater wa msanii fulani? Ni sababu gani hasa huwa inamfanya mtu kuwa hivyo? Niachie maoni yako pia. Jina langu naitwa Middlesimba, unaweza kunifollow kwenye kurasa zangu za mitandao ya kijamii, tukianza na Instagram, I mean IG, Facebook as well as Twitter. Pia natumiaga jina moja tu, nalo ni Middlesimba. Ukinifollow kule au utakometisha kinoma noma. Sina mengi ya kusema zaidi ya kusema bye bye till the next. Mwijaku.
Hamisa Mobetto ni Hamisa ni mkubwa mno sasa hivi. Hamisa ni mkubwa. Angalia lifestyle ya Hamisa anayoishi. Angalia lifestyle ya Hamisa anayoishi. Hamisa ni mkubwa.
Naiona?
Yaani huwezi kumfananisha brand ya Hamisa au ukubwa wa Hamisa na Diamond. Kwa sababu ukitoa Diamond, ukitoa kufanya collab na Wakongo, kitu gani kingine unaweza kumsemesha Diamond? Na si ndio anatangaza nchini kufanya collab na Wakongo? Ukitoa kufanya collab na Wakongo wa DRC kule, kitu gani kingine unaweza kumzungumzia Diamond?
I see.
Labda utazungumzia kuhusu Tanasha. Kingine, unataka tutaje mabenki ya mambo mkopo.
Okay.
Unataka tuyataje hapa?
Ustaje, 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 ustaje.
milioni 500 tuitaje hapa inaombwa mkopo kwenye benki, tuitaje benki tuipe promo.
Ustaje.
Ngoja nikwambie ukweli. Kitu cha kweli kabisa. Kila asilimia nyingi ya Watanzania wengi wanaonifahamu, wanaotufahamu, wanapenda ukaribu na Wasafi sana, na sisi tunaweka huo ukaribu, lakini mtu anapokuwa uko mbali na Wasafi automatically anakuwa kama roho inamuuma, anageuka sometime, anakuwa kwa hater ambaye hana sababu. Yaani wale watu ambao unaona sometimes tunaweza kadisi kitu kwa sababu ni kikundi cha watu wachache, kikundi cha watu wachache ambao yani kwa sababu tu hawana pengine ukaribu, lakini Watanzania wasio hivyo na sio Watanzania, hicho kikundi cha watu wachache wasio hivyo. Unajua, ili tufanikiwe lazima tuwe wa kweli. Kwenye kweli tuongee kweli, kwenye uongo tuongee uongo. Na ukitaka ufanikiwe zaidi, hautaki kuzifikiria watu wachache wanasema nini, fikiria watu wengi wanaokupenda wanasema kitu gani. So ni vitu vya kawaida, na mimi kwangu mimi nimekuwa navyo tangia kitambo tu, yani na kwenye maisha yangu sana ni vitu vya kawaida na lazima viwepo ili vikuongezee kasi ya kufanya mambo zaidi na zaidi na zaidi. So mimi na timu yangu tunachukuliaga very positive, na uzuri baadhi ya watu wengine ambao wanafanyaga hivyo vitu ni watu ambao tunawafahamu, tunajua. Na labda niseme tu direct, mfano mtu kama Diva. Diva kila siku anasumbua, anampigia simu anataka kazi Wasafi TV. Kila siku anasumbua. Na kusumbua kwake mimi nikamwambia sitaki mimi kuja yeye Wasafi TV. Mimi nimemkataa sio Wasafi TV. Kwa hiyo ndio maana hapa katikati ameongeza chuki nyingine. Alikuwa anataka kuleta kipindi sijui cha nini kwenye TV sijui, akasema kufikiria kama naweza tukatoa show yake ya morning ya usiku ikarejea kwenye Wasafi FM. Siongee uongo. Amempiga, amemcheki Lilian Mwasha, kila mtu afikia amjue Lilian Mwasha. Nipigia simu akamcheki sina mwingine nani, ananiambia bana Diva anataka kuja Wasafi. Nikasema oh, kikweli mimi sina imani naye kuja Wasafi, kwa hiyo mimi siwezi kumpokea. Lakini kama management itawapendeza sawa. Kwa mimi nadhani ile kusema kama sitaki aje akaona hey, sasa bora beef na beef. Kwa hiyo asifikie kwa hivyo, na mimi namsamehe tu bure. Namsamehe bure kwa sababu sio kosa lake.
Tumebakiza dakika 2 jamani.
Asikwambie mtu, kuwa bize na maisha yako wewe mwenyewe inaboa isivyokuwa kawaida. Ili maisha yanoge, fuatilia na maisha ya wenzako. Kuna watu wanalia kwamba mimi sina connection, mimi huwa sina connection ndio maana sipati video. Hivi unadhani connection ni lijumba au unadhani connection ni gari linatembea basi linakufuata ulipo? No, connection ni application ya Middlesimba na sasa inapatikana Play Store. Unachotakiwa kufanya ni kuingia Play Store, search Middlesimba, application yetu itakuja nzuri kabisa. Download, Ukishamaliza kudownload, fungua. Hapo utakutana na home, udaku pamoja na interview zote ambazo tunazifanya hapa town na matukio yote ambayo yanatokea hapa town. Hapo kwenye home kuna habari zetu au videos zinazopatikana katika YouTube channel yetu. Ukibonyeza zitakupeleka moja kwa moja kwenye YouTube channel yetu ukatazame video. Then kuna udaku. Kama nilivyotangulia kuambia hapo mwanzo kwamba asikwambie mtu kufuatilia maisha yako mwenyewe inaboa, raha ya maisha ili maisha yanoge. Fuatilia na maisha ya wenzako. So kwenye udaku utapata habari zote za mastaa na watu wengine kibao tu. Unasubiri nini? Kwa mfano, ingia Play Store, download application ya Middle Simba.
WeAreEverywhere.
Karibu katika channel yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.